بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na wafuatiliaji wa vipindi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tunaendelea na mfululizo wa somo la historia ambao tuko kwenye fani ya historia, tukiwa tunaangalia historia ya mitume tangu wakati wa Nabii Adam alayhi salam mpaka Nabii Isa alayhi salam, wale ambao wameteuliwa kufundishwa, tukiwa tunaangalia historia ya Nabii Musa alayhi salam kwa sasa hivi. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwaletea historia ya Bani Israil baada ya kuokolewa katika mikono ya Firauni. Tunaanza historia hii ya Bani Israili kwa kuangalia ni zipi kazi za Nabii Musa alayhi salam na Nabii Harun alayhi salam. Tumeona kwamba kazi zao kubwa zilikuwa ni mbili. Ya kwanza ni kuwakomboa Bani Israeli kutokana na dhulma waliokuwa wakifanyiwa na Firauni na serikali yake, na hili tayari kazi hiyo imeshafanyika. Kazi ya pili ya Nabii Musa alayhi salam na Harun alayhi salam ni kuwarudisha kwenye nchi yao takatifu ya Palestina, ambapo Mitume Ibrahimu alayhi salam, Mtume Ishaka alayhi salam na Mtume Yakubu alayhi salam waliishi. Sasa watu wa Palestina waliacha mafundisho sahihi ya Nabii Ibrahim, Nabii Ishaka na Nabii Yakub, wakawa wanatumbukia katika ushirikina. Bani Israel walitakiwa warudi Palestina ili wakausimamishe Uislamu juu ya ushirikina. Kwa hiyo tunaona kwamba kinachoacha wana wa Israeli warudishwe Palestina ni kwa ajili ya kazi ile ile ya kusimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutoka Misri, wana wa Israeli walikaa katika mlima Sinai kwa muda, ambapo Nabii Musa alayhi salam alishushiwa karibu hukumu zote za Taurati. Mwenyezi Mungu katika sura ya 7 aya 142 anasema, na tulimwahidia Musa siku 30 afanye ibada kisha tumpe Taurati, na tukatimiza kwa 10, ikatimia miadi ya Mola wake ya siku 40. Na Musa akamwambia ndugu yake Harun, shika mahala pangu katika kuangalia watu wangu na utengeneze, wala usifuate njia ya uharibifu. Na katika aya ya 144 na 145 ya sura ya 7 ya sura Araf, Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema, akasema Allah, E Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kusema nawe kwangu, basi pokea haya niliyokupa na uwe miongoni mwa wanaoshukuru. Na tulimwandikia katika mbao kila kitu, mawaidha ya kila namna na maelezo ya kila jambo, basi yashike kwa imara na uwaamrishe watu wako wayashike vema haya. Karibu nitakuonesheni miji ya wavunjao amri zetu namna ilivyoharibika. Sasa mmoja wa wana wa Israeli aitwaye Samiri aliyatengeneza sanamu la ndama wa ng'ombe linalotoa sauti inayovuma upepo na kuwashawishi wenzake walifanye Mungu. Sanamu hili ambalo tunasema la ndama ni kwamba alichukua vifaa vyao vile, dhahabu, vitu gani, akatengeneza. Na Mwenyezi Mungu anatukumbusha hili katika sura ya 2 aya ya 51. Kipindi haya yanafanyika, Nabii Musa alayhi salam alikuwa yuko mlimani ambako ndio alipokuwa anapewa Torati. Mwenyezi Mungu anasema jambo hili, na kumbukeni tulipomwahidi Musa siku 40 afanye ibada mfululizo, mkamfanya ndama kuwa Mungu baada yake, mkawa madhalimu wa nafsi zenu. Sasa Harun alayhi salam aliyemkaimu Musa alayhi salam, pamoja na kuwakataza wasiabudu ndama, hawakumsikiliza hata kidogo. Na Haruni aliwaambia zamani akasema, enyi watu wangu, hakika ninyi mmefitinishwa tu kwa kitu hiki, na kwa yakini Mola wenu ni yule Mungu mwenye kuwarehemu, basi nifuateni na mtii amri yangu, mwache kuabudu Mungu huyu wa sanamu. Wakasema, Hatutaacha kabisa kumwabudu mpaka Musa arejee kwetu aturudie. Katika sura ya 20 aya 90 na hadi 91 tunapata hayo. Kwa hiyo Musa aliondoa ile fitna kwa kumwadhibu Samiri baada ya kurejea na walioshirikiana naye na kuliangamiza lile sanamu. Maisha ya ushirikina tunavyojifunza hapa ni kuwa yaliwaathiri sana wana wa Israeli. Ndio maana japo muda ni mfupi sana tokea kuokolewa kwao kwa Firauni na serikali yake, lakini walisahau. Hivyo mazingira yanaathiri imani, maadili na mwenendo wa mtu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba leo ukiishi mahali ambapo imani za watu ni za kishirikina, maadili ya watu ni mabaya na mwenendo wa watu ni mbaya, tujue kwamba maisha hayo yatakuathiri taratibu taratibu, na ndio hicho kinachofanyika leo hii kupitia mitandao na kadhalika, kuwaathiri watu waache mwenendo mzuri, waingie katika mienendo ambayo siyo ya kiutu kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Musa alayhi salam kuwaongoza Bani Israeli waelekee Palestina. Tunapata wapi haya? Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, Musa alayhi salam akasema, enyi watu wangu, ingieni katika hiyo ardhi iliyotakaswa ambayo Allah amekuandikieni, wala msirudi nyuma mkawa wenye kuhasirika. Wakasema, e Musa, huko kuna watu majabari huko, nasi hatutaingia huko mpaka watoke humo, wakitoka humo tutaingia. Watu wawili miongoni mwa wale waliomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao Allah amewaneemesha walisema kuambia wenzao, ingieni hilo lango la nchi yao, maana mtakapoingilia hapo kwa yakini ninyi mtashinda, na tegemeeni juu ya Allah ikiwa ninyi ni wenye kuamini. Wakasema, e Musa, sisi hatutaingia humo kamwe maadamu wao wamo humo, basi nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tutakaa hapa tukingoja litakalotokea. Hii ni sura ya 5 ya 21 hadi 24. Musa alayhi salam alipoyaona hayo aliomba dua baada ya watu wake kukaidi, akasema, Musa akasema, Mola wangu, hakika mimi similiki ila nafsi yangu na ya ndugu yangu, basi tutenge na hao watu mafasiki. Hiyo ni sura ya 5 aya 25. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijibu dua ya Nabii Musa alayhi salam kwa kusema, basi wameharamishiwa ardhi hiyo kwa muda wa miaka 40, watatangatanga humo humo ardhini, yani katika jangwa, basi usihuzunike juu ya watu maasi. Sura ya 5 ya 26 ndio majibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ya Nabii Musa alayhi salam. Kwa hiyo kizazi chao kilichofuata walitii na kuweza kupigana na kuingia katika Palestina baada ya kuwashinda. Haya ndio ambayo tunajifunza kuhusiana na wana wa Israel mpaka wakaingia katika nchi ya Palestina. Lakini pamoja na yote, Mwenyezi Mungu aliendelea kuwajaribu, aliwapa amri ya kuchinja ng'ombe, kwamba alikuwa mtu miongoni mwao ameuawa, wakataka kujua ni nani aliyefanya uovu huo. Walimfuata Nabii Musa alayhi salam awabainishie, na agizo hilo la Allah lilikuwa kama hivi. Mwenyezi Mungu anasema, na Musa alipowaambia watu wake, hakika Allah anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Wakasema, je, unatufanyia mzaha? Sisi tunataka kujua mtu ambaye amemuua ndugu yetu, sasa sisi tunatuambia tena tuchinje ng'ombe. Akasema Nabii Musa alayhi salam, la, najikinga kwa Allah kuwa miongoni mwa wajinga. Wakasema, tuombee basi kwa Mola wako atupambanulie ni wa umri gani ng'ombe huyo. Akasema, hakika yeye anasema kwamba ng'ombe huyo si mzee wala si mchanga, bali wa katikati baina ya hao. Basi fanyeni mnavyoamrishwa. Wakasema, tuombee kwa Mola wako atupambanulie ni rangi gani, nini rangi yake? Akasema, yeye ng'ombe huyo ni wa manjano na rangi yake imewiva sana, huwapendeza wanaomtazama. Wakasema, tuombee kwa Mola wako atupambanulie ni ipi hali yake, hakika ng'ombe wote wanafanana, basi yupi huyo? Na hakika Allah akipenda tutafuata tuwe wenye kuongoka. Akasema Nabii Musa, yeye anasema kuwa huyo si ng'ombe aliyetiwa kazini kulima ardhi au katika kunyweshea maji mimea, safi kabisa rangi yake, hana kipako ndani yake. Wakasema, sasa umeleta maneno ya haki. Basi wakamchinja, na walikuwa mbali na kufanya hayo. Hii ni sura ya 2 aya 67 hadi aya 61. Baada ya hapo, Qur'ani inatufahamisha kwamba kilichotokea, akachukuliwa sehemu ya nyama ya yule ng'ombe akapigwa nayo maiti. Baada ya kupigwa nayo maiti akaamka akawa yuko hai, akasema aliyeniua ni fulani. Hilo ndio ambalo lilitokea katika Qur'ani. Lakini hapa tunaona namna ambavyo Mitihani iliyotokea wana wa Israeli. Sasa ni zipi neema mbalimbali ambazo ziko juu ya Bani Israeli, pamoja na jambo jingine ambalo limetokeza kwa Bani Israeli ambalo ni kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Kipindi cha leo tutakomeshea kwa kuangalia neema, na kipindi kijacho tutaangalia juu ya yaliyopelekea kasirikiwe na mafunzo yake. Jambo la kwanza katika neema ambazo tunaziona zilizo juu ya Bani Israeli, ya kwanza ni kuokolewa na watu wa Firauni waliowapa adhabu mbaya, sura ya pili aya 49 hadi 50. Jambo la pili katika neema juu ya Bani Israeli ni walipotaka kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo waamini wakafishwa kisha wakafufuliwa, katika sura ya pili aya 55. Na jambo jingine ambalo tutajifunza ni kuwekewa kivuli walipokuwa jangwani na kupewa chakula maalum cha ndege na asali, mana na salwa, walipotoka Misri kuelekea Palestina, katika sura ya pili aya 56 hadi 57. Neema nyingine waliopewa Bani Israeli ni Musa alayhi salam kupiga jiwe likatoa maji kwa ajili ya watu wake na kutoa chemchemi 12 kama ambavyo walikuwepo makabila 12. Jambo jingine ambalo tunaliona yaliyopelekea wana wa Israeli pengine kughadhibikiwa na nini, kama nilivyokuwa nimesema, ni kwamba japo awali waliteuliwa kuwa taifa bora, mwisho walikuwa ni wezi wa fadhila. Neema mbalimbali ili wamtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala hawakuzitumia ipasavyo. Vipawa walivyopewa wengi walivitumia kwa ajili ya maslahi ya dunia na kutazama katika maasi. Baadhi ya neema hizo tunazipata katika sura ya pili ya 47 hadi 53, lakini vile vile aya ya 60 ya hiyo hiyo sura ya pili na aya ya 122 ya sura ya pili. Lakini aya nyingine zinazoonyesha neema mbalimbali ni sura ya 45 kuanzia aya ya 16 hadi aya ya 17. Nyingine inapelekea kulaaniwa Bani Israeli ni kwamba pamoja na kwamba wamepewa vipaji havitumii vilivyo, lakini vile vile waliwakadhibisha na kuwaua mitume wa Allah bila haki, kama ambavyo tunabainishiwa sura ya 5 aya 70. Nyingine walipewa maonyo na mazingatio ili waache makosa na watengenee, lakini walikaidi na kuendelea kuzama katika makosa. Aya mbalimbali zinabainisha juu ya hiyo katika sura ya pili aya ya 54 hadi 59, aya 61, aya 63, aya hadi ya 74. Zote hizi zinaonyesha maonyo ambayo hawakuyazingatia. Sura ya 5 aya 71 pia na sura ya 7 aya 138 hadi 141. Zote hizi zinaonyesha kwamba walipewa maonyo waache makosa watengenekee, lakini walikaidi. Ndio kilichopelekewa kulaaniwa. Walivunja ahadi mbalimbali walizowekeana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sura ya pili aya 83 hadi 86 na sura ya pili aya 93 na sura ya pili aya 100, sura ya 5 aya 12 hadi 13 na sura ya 5 aya ya 70. Zote hizi walivunja ahadi mbalimbali ambazo waliwekeana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa na kibri wana wa Israeli na majivuno kuwa wao ndio vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba wataingia peponi bila kufanya amali stahiki, kama wataingia motoni watakaa muda mchache tu hivi. Haya tunayakuta katika sura ya pili aya 80 na sura ya pili aya 88 na 91. Vile vile wanawazuoni wao waliokuwa wakificha haki na pia walikuwa wakichanganya haki na batili, kama ambavyo tumeambiwa katika Qur'ani sura ya pili aya 73 na sura ya 7 aya 42 na sura ya pili aya 76 hadi 79. Kulaaniwa kwingine ni kwamba walibadilisha vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama kwa kupunguza au kuongoza maneno ya Allah. Aya mbalimbali walikuwa wakizichanganya na mambo mengine yanayofanana na hayo. Waliamrisha watu kutenda mema, wao wenyewe hawatendi. Walitekeleza baadhi ya amrisho na kuacha baadhi yake, na walikuwa wakila riba na mali za watu kwa batili. Kipindi kijacho tutajaribu kuangalia tena baadhi ya maeneo ambayo yamepelekea wana wa Israeli kulaaniwa na vile vile mafunzo tunayojifunza kutokana na historia ya Bani Israeli. Hadi kipindi hicho, ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.